Walikuwa na uzazi sana
Na kuongezeka mno
na kuongezeka mno.
na kuzidi kuwa wengi.
Jitabirie kwanza, inua mikono, sema nitaongezeka kiroho, kimaisha, kifedha. Neema ya Mungu itaongezeka, kibali itaongezeka kwa maisha yangu. Pokea roho ya kuongezeka. Hata hii kanisa iongezeke, wazee waongezeke, wamama waongezeke, vijana iongezeke, pesa iongezeke, magari iongezeke. Praise the Lord. Nasema tutaongezeka. Amen. Ni wangapi ungetaka kuongezeka? Kama umejenga nyumba moja ujenge ingine. Si tumesema hivyo? Eh? Kama una gari moja ununue ya mama. Kuongezeka sio dhambi. Bwana asifiwe sana. Ehe, tuendelee.
Aha. Nao wakaendelea na kuongezeka nguvu.
Wakaendelea na kuongezeka nguvu,
Na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu.
Akainuka mtawala mpya ambaye hajui Joseph.
Akawaambia watu wake, angalieni, watu wana wa Israeli ni wengi, ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
Akaambia watu wake, angalie, niambie mwenzako, unajua kuna maroho huwa inakumonita. Ongea na mtu mwambie, unajua kuna monitoring spirit. Kuna maroho ina monitor hii kanisa. Wana monitor vile kanisa ilikuwa hivi. Wakati nilikuja mkutano hapa, lunch hour yetu ilikuwa ya watu 5 na ibada yetu ilikuwa ya watu 20. Sijawahi sahau. Sasa wana monitor na hii Redeemed. Mbona wana monitor? Kama ni biashara wana monitor. Kwa nini ana biashara na tunaona ni kama anapanua? Wana monitor. Wana monitor. Inua mikono, sema every monitoring spirit catch fire in the name of Jesus. Sema ile maroho yote ina monitor maisha yangu. Sema madhabahu yote ina monitor maisha yangu ili nizuilie. Ninaing'oa macho. Sema nang'oa hiyo madhabahu macho. Monitoring spirit. Na ni mbaya. Wana monitor. Soma.
Haya, na tuwatendee kwa akili,
Tuwatendee kwa akili.
wasije wakaongezeka tena.
Ayasikia wasije wakafanya nini?
Wakaongezeka.
Ambia mwenzako Farao hatakagi watu waongezeke. He fight growth hata kwa kanisa. Ndio unakutaka mtu anaweza kuwa kwa hii kanisa atoke na akiulizwa anasema hakuna. Mnajaribu kuuliza mshirika ni nini ilikukasirisha? Hakuna. Ambia mwenzako church ni family. Iko na baba, iko na washirika. Nyinyi watoto wa hii family ya Redeemed. Huwezi kutokaka kwa familia yako ovyo ovyo. Amen. Sasa umekasirika, umekwaswa, kisijui niliposaa hawakuja kuniangalia. Ambia mwenzako punguza utoto. Sasa kusaa tukuje kuangalia, tukikataa unakasirika nini? Kama unataka tukuangalie, ingia kwa off ya. Umeita nini? Chairman. Welfare. Amen. Hii kanisa ni mzuri, hata imewekwa nini? Welfare. Ya kusema ingia wapi? Kwa welfare. Amen. Amen. Kanisa zingine hazina kitu kama hiyo. Zinaendeshwa chwara chwara. Hapa umeambiwa ingia kwa kikundi na sijui unatoa ni 100 kwa mwezi. Yaani mwaka moja 1,200. Hiyo ni kitu hata unaomba unapeana unasahau. Even you can pay 5 years. Wakati neema imeshuka ya pesa. You are there. Amen. Hallelujah. Uliza mwenzako, wewe umewahi kuingia? Sasa mimi nimejiuliza ama niingie, nikaona mimi niko Rukai. Amen. Endelea.
Okay.
Ikitokea vita,
Sikia, wakasema tuwatendee kwa akili wasiongezeke tena. Namba 2, ikitokea vita
wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi.
na kupigana, ambia mwenzako Farao hataki upigane naye. Ambia mwenzako kama kuna kitu Farao hataki, upate ufunuo wa kupigana naye. Hata ile madhabahu inakutesa, haitaki upigane nayo. I tell you, hata zile hali zinakutesa, maana immediately utasema nitafunga siku 7, umeanza vita. Kufunga ni vita ama sio vita? Kwenda 5-7 days bila chakula tayari ni warfare, na una sadaka na upakwe mafuta, ngome zingine zinaanguka. Ambia mwenzako Farao hataki upigane naye, lakini Biblia inasema Mungu wetu anatufundisha mikono yetu nini? Vita. Ambia mwenzako Mungu ni Mungu wa vita, na wewe uko na DNA yake. Amen. Ukizaliwa na mtu wa vita hautakuwa vita. Mungu ni Mungu wa vita, anapigana, anatupigania. Kuna wakati unafaa katika maisha yako unaingia kwa vita, na uwezi pia ukadumu. Kwa nini? Unaingia alafu una withdraw. Kuna wakati spiritual unasikia hapana, tusipoingia kwa vita hatutaenda to our next level. Kuna wakati kanisa kama hii mkitaka kwenda kwa level ingine mnaingia kwa vita. Mchungaji anawaambia sasa, nataka tukuwe na 21 days prayer and fasting. Tunakutana kanisani only 1 hour for the next 21 days. Tunaamini Mungu aachilie neema kanisa iongezeke. Hata we personally unaweza funga. Unafunga ufunguliwe. Amen. Hata hujaambiwa na mtu. Unaona hii level nimekaa, lazima nivunje hii. Sasa unatangaza vita. Unasikia Farao anasema wasipigane watoto. Ndio mwenzako Farao hataki uende another level. Farao hawezi taka ati upate gari. Farao hawezi taka hata uongezewe mshahara. In fact anataka ufutwe. Because he deals on oppressing people. Pokea neema ya kupigana vita. Tell your neighbor, no warfare, no welfare. Talk to your neighbor, tell your neighbor, neighbor. Ongea na hiyo Kiingereza, mwambie neighbor. Talk to your neighbor, tell your neighbor. No warfare, no welfare. How many of you want welfare? You must declare warfare. Amen. Akasema sitaki wapigane na sisi, maana wakipigana watatoka. Watatoka nchi yetu. Watatoka kwa hii utumwa. Wengine ile madhabahu uko nayo ya madeni, wacha nikwambie sio kitu rahisi. It's a stronghold. Uko na madeni ya shule, madeni ya nyumba, madeni ya choo ya kajo haukulipa, madeni ya uji, wale wa mama wanaleta uji kwa mchango, madeni ya dawari, madeni ya sukuma. Hiyo nywele umesuka ulilipa 150 imebaki chini. Yaani madeni. Wengine ile madhabahu tuko nayo ya madeni, it is a serious thing. Inataka ianguke. Inataka utangaze vita. Umwambie Bwana, ni kama nimewekewa maagano ya madeni. Unajua mapepo inaweza wekea mtu maagano ya nini? Ya madeni. Kama saa hii nchi yetu iko na deni ya 9 trillion. That's a lot of money. Katika anga hii ya Kenya madeni. Bwana asifiwe sana. Hebu nione wale uko na Fuliza. Inua mkono. Usiaibike. 1. Simuinue. 2. Inua tu sasa, mnaibika nini? Wacha kuaibika. Hata huyo unaona anajifanya akikwambia madeni ama uko na deni yoyote. Wachana na Fuliza. Wale uko na madeni unapigana naye. Inua mkono. Uko na deni ya mtu, Pengine ni ya kanisa, uko na deni mahali ya nyumba, ya shule. Inueni mikono watu wa madeni. Sema Baba, kwa jina la Yesu, hii madeni anifuata, hii roho. Wewe hutaki kuomba. Sema hii madeni ya kuniletea aibu, saa inafunja hiyo madhabahu, hiyo maagano ninaifunja. Hizo madeni uko nayo, kama ni ya shule ni sawa, utalipa madeni ya shule, lakini kuna deni nimewahi sema hapa, nilichukia deni ya usharati. Iko Genesis 34:38, hatusomi. Musa alikopa usharati, alikopa kinikopeshe na akakopeshwa mashetani. Alikopa. Walipofanya usharati akamwambia nitaleta pusi baadaye. Musa akaja kuleta pusi, akakuta anazunguka na pusi. Wanauliza ile malaya anakaanga hapa ako wapi? Wakaambiwa na watu wa kijiji hapa hakuna malaya. Ambia mwenzako deni kama hiyo usiwahi kuwa nayo. Hizo sio deni, hiyo ni mapepo. Those are demons. Hatusomi. Pokea upako ya kupigana. Inua mikono, sema Bwana, sasa tunapoingia kwa maombi, hizi dakika zimebaki, naomba unikomboe, naomba unihurumie, naomba uniingize kiwango kingine. Sema hata kama Farao hataki nipigane, nimepata ufunuo ya kwamba hataki nipigane ili nisitoke, ili nisiende kwa another level. Sema mimi napokea anointing ya kupigana. Sema ngome zote zimeinuliwa katika anga yangu kunizuilia, ninaziangusha jioni ya leo, mchana wa leo. Sema ngome zote ambazo zimeinuliwa, sema ninaziangusha. Inua mikono yako miwili, sema ngome zote ambazo zimeinuliwa. Sema vizuri, ngome zote mikono yote miwili ikuwe juu. Sema, ngoja tu kibodi kidogo. Sema ngome zote, kila moja mikono iende juu kwa Mungu ambaye ana uwezo. Sema ngome zote ambazo zimeinuka kupigana na maisha yangu, kupigana na afya yangu, kupigana na hii kanisa, kupigana na watoto wangu shuleni, kupigana na mume wangu, kupigana na mke wangu. Sema ngome za madeni, ngome za umaskini, ngome za usharati, ngome za magonjwa, ngome za uchungu, ngome za kila aina. Inua mikono umaanishe, sema ngome zote zinapigana na mimi kwa jina la Yesu. Natangaza saa hii lazima zianguke. Sema zile ngome zinapigana na hii kanisa isiongezeke kwa jina la Yesu. Lazima tuangushe. Ni wangapi uko tayari kuangusha ngome fulani? Praise the name of the Lord. Nauliza ni wangapi kuna ngome unataka ianguke? My brothers, lazima tuende kiwango kingine. Salimia mtu mwambie lazima uende kiwango kingine. Waimbaji wa hii kanisa lazima mpokee anointing mpya. You must receive an anointing. Lazima tupokee anointing. Ile anointing mko nayo saa hii haiwezi ingiza hii kanisa mahali inataka kuingia. You need a higher anointing. Na ni saa hii, sio kesho. Praise the name of the Lord. Salimia mtu mwambie hata kama Farao hataki, uende to your next level. Amen. Kuna watu hapa tumekomboa nyumba ya rumu mbili miaka yote. You must go to another level. I tell you, you must go to another level. We must go to another level. Kuna wengine tangu tukuje kwa dunia tulisema jana hatujawahi endesha gari. Ambia mwenzako you must. Na hiyo haitegemei ati kuolewa ama kuoa. Unaweza pata hata ukiwa kijana. Unaweza jenga nyumba hata kabla hujaoa. It is very possible. Unaweza. The Bible says I can do all things.
Minus nothing through Christ who strengthened me. May Christ give you strength, financial strength, mental strength, in the name of Jesus. Academic strength. Eh? Bwana asifiwe sana. Ni wangapi unasikia kuna kitu ya kwenu unataka kuvunja saa hii? Sio kesho, saa hii. Kitu ya kwenu. Kitu ya kwenu. Praise the Lord. Mzee mmoja alichukua mayai ya nini ya tai akaweka kwa kuku. Si niliwaambia tena? Eh? Kuku ikaangua vifaranga. Toshui na kashui moja ni nini? Ni tai. Maana yai ilikuwa moja. Sasa hii tai imezaliwa na nani? Hapana, na kuku. Ni kuku mayai imeletwa ikalalia tu siku hiyo na ya kuku tubi. So sister wa hii tai ni nini? Ni tukuku. Lakini hii tai ikawa inasikia ndani vile ninasikia saa hii. Ndio yule dada alikuwa anaimba, ako wapi? Yule aliimba hapa. Si ni weko wewe? Hakuna dada aliimba hapa. Ameenda. Mgeni. Yule alisimama hapa akaimba sijui ndaciarĩirwo nyũmba sijui kĩ. Ako nje. Praise the Lord. Sikia. Tai ikawa inaenda na kuku asubuhi inafanya observation. Uliza mwenzako wewe umefanya observation ya kweli. Ha? Tai ikawa lakini ndani inasikia, even though I was born in this family of cook, even if my sisters and my brothers are to mirrors and to shogos, there is something in my spirit that is telling me this is not my level. I don't belong here. Yes, mi sidharau mama yangu ni kuku. Sidharau dada yangu ni tushogona tumwele. Maana nimezaliwa hapa na sijui what happened and I cannot complain. But deep in the inside, akienda akiangalia tai kule juu, najua tai hawakulagi mafi. Tai hawachukangi kufanya hivi kama kuku. Tai wanaona mbali. Huyu katai kakawa kana desire. Kila siku kakienda ni kuangalia. Kanasikia I belong there. Sema one day kama leo. Hii katai kakasema enough. Kuna dada ametoka huku. Ametoka. Huyo dada arudishwe haraka. Dada huyo ametoka hapo. Unajua watu hawajuagi, sijui kama ni mgeni ama ni hapa. Huyo ndio the first person nilisikia niombee nikiingia kwa ibada, lakini labda masaa yake aitwe haraka. Ametoka hapo. Ambiwe arudi haraka. Huyo sasa Margaret mama. Sasa nyinyi mnaangalia nini? Angalieni hapa. Nishatumana na nyinyi mko busy. Hallelujah. Inua mkono sema Bwana. Imagine ako kakitu kakasikia I don't belong here, na kakasema leo ninakata hii kama. Si mtu apokee upako ya kukata kitu leo. Si mtu apokee neema ya kukata kitu leo. Kasema leo. Ambia mwenzako tudada tukiangalia. Kakasema maono yangu inatimia leo. Want your marks. Ambia mwenzako. Akaenda kwa kilasi yake. Akaungana na tai wengine. Tai hawakulagi vitu imekufa. Maozo maozo. Ambia mwenzako hata kama ulizaliwa kwa kabila inakula nini? Mwambie wewe, ni wangapi unasikia shika hivi? Ni wangapi unasikia vile ninasikia? Kama kuna kitu nitakata. Haleluya. Inua mikono sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Stronghold yeyote imenishika miaka yote. Ngome zote zimenizuilia miaka yote. Zinavunjika saa hii. Maana baada ya hii mkutano, From Sunday nakuja na testimony kwa jina la Yesu. Inua mikono na umaanishe, sema Bwana, chochote kwa miaka na miaka nimetumika kunizuilia, leo nitaivunja. I must go to another level spiritually, financially, economically, mentally, socially. I must get to another level, a new level. Sema a new level. Sema hata waimbaji wa hii kanisa lazima wapokee upako mpya saa hii wa kupeleka ibada zetu viwango za juu. Sema hata mimi biashara yangu lazima itoke hiyo level ya kupata shilingi 10,000 per day. Sema lazima itoke hiyo level. Sema biashara yangu nikiingia asubuhi, nikitoka nitakuwa natoka na maelfu ya pesa. Sujitabirie, sema hiyo biashara nikiingia asubuhi, nikitoka jioni, nitakuwa natoka na maelfu ya pesa, mamilioni ya pesa. In the name of Jesus. Praise the name of the Lord. Yeah? Hey. Finally, mtu mmoja akakuta watu wamefuga ndovu. Sema ndovu. Akawauliza swali, kwa nini mnafuga hii ndovu na vile iko na nguvu na mnaifuga na kamba na haiwezi kata? Akamwambia it is about mentality. Akamwambia tuna ndovu zikizaliwa ikiwa dogo tunazifuga na nyororo. Tunazifuga na nini? Na nyororo, alafu tunaifugia kwa juu, so haiwezi kata. Ikikaa ikae imeelewa, haiwezi kukaa. So akamwambia sasa, tukiona imezoea na imeelewa na imerejista, imefungwa na haiwezi kata hiyo kifungo, sasa tunaifunga na kamba na tunaifungulia kwa kamu, hata ikiwa na hizo nguvu zote, maana katika ilirejista kutoka ni ngumu. Na hivyo ndivyo ina happen kwa maisha ya watu. Hiyo kitu ilifanya nilie. Imagine ndovu basa na vile iko na nguvu na vile ni kubwa na iwezi kata nini kakaba, na sasa imefungiliwa kwa Mungu, lakini ilipozaliwa ikafungwa na chuma na ikafungiwa kwa chuma, so it was hard. Kile walitaka ni izoee na ikubaliane, this is my state forever. May God deliver your mind. May God deliver your mind set. Hebu wekelea mikono kwa kakitu kanakuaga na hapa kanaitagwa medulla oblongata. Shika hiyo kakitu. Sema wewe medulla oblongata. Ile vitu ya ukoo umerejista hapo. Leo Roho wa Mungu anakudeprogram na anakuprogram upya. Lazima uamini Mungu. Lazima mambo makubwa yatendeke. Sema amen. Hallelujah. Inua mikono juu. And be serious now. Lift up your hands. Seriously, inua mikono yako. Inua tu mikono yako juu na umaanishe. If you are able to speak in tongues, you can speak. If you don't speak in tongues, ongea Kiingereza ama Kiswahili ama Kikuyu. Ingia tu kwa maombi dakika moja. Mwambie Bwana, siku ya leo chochote imeniwekea mipaka, nguvu zote zinanipiga, maroho yote inasema sitaenda mbali. Mimi nakupatia dakika 3 kuwe umepata breakthrough mwenyewe. I don't want to force any breakthrough. Maana ukikataa breakthrough mimi sitakuombea. Fungua mdomo kila mtu. Hauwezi kupigana vita hivyo unaomba. Hiyo maombi sio ya vita. Maombi ya kuomba ungekuwa sasa unafunja vitu. Ungekuwa umefungua midomo unaitana. Kama vile kipofu aliitana, wakajaribu kumnyamazisha, akakataa.
Kunyamaza. Kwa nini unanyamaza na unapigana na vitu ngumu? Ungekuwa unamwambia, oh God, today navunja hii madhabahu. Kila mmoja fungua midomo yako. In the name of Jesus. As long as unaomba hivyo polepole, me I can't pray for you. I want you to get into serious warfare. The Bible says since the days of John the Baptist, the kingdom. Sasa finya kidogo tu pole pole tu slow ile ya chini. Kila moja ingia kwa maombi. Can you break those barriers in your life? Can you break those limitations in your destiny? Sufute hizo vizuizi imewekwa katika maisha yako. Suambie Mungu, hata kama kwetu watu hawafanyagi harusi, mimi sita backslide. Ninavunja hiyo roho. Kwani hauwezi ukajitolea uombee maisha yako? Kwani hauwezi ukajitolea? Uko na mikono, vunja hizo vitu. Kemea, umepewa mamlaka. Ambia Bwana, maroho ya kuniwekea mipaka, maroho ya kusema ati kwetu, oh makatarabashandalaba, hata kama niliolewa in a polygamous family, I am not a polygamist. Can you destroy those bondage? Mimi sioni maombi, naona tu. Unajua ukizoea kitu hata hutaivunja. Ukiwa umezoea jambo lolote. Mimi nasikia sitaombea watu because ni ngumu kuombea watu hawaombi. Wewe mwambie Bwana kitu, mwambie Mungu, hata kama kwetu watu wana na karabashita na bayano, unapopakwa mafuta tu, ukiguzwa na mafuta waendelea kuomba. Can you desire? Wale watoto uko shule, wale uko umekuja hapa college, ambia Mungu, sitoki hapo nikuwe bure. Haukuja sitoki huko nikiwa mlevi, sitoki college na mimba, sitatoa mimba. Na wale umewahi toa mimba, futa hiyo maagano, hata kama haijawahi julikana, hiyo ni siri ya moyo wako. Nasema wale wasichana uko hapa, kama umewahi toa mimba na hata hakuna mtu ajui, ambia Bwana, nitakase na hii madhabahu ninaivunja. Bwana, nilimwaga damu, Bwana, nilitoa mimba, hakuna mtu alijua. Mapepo itoke. Mapendo, si ujiombee. Urapashata labashanto pakatala shalapakatarabayanto lamasata ushalabakataraba. Wengine uko na destiny kubwa sana, ambia, oh God, deliver my destiny. I'm not a failure. I'm not a poor person. I will not be limited. Madhabahu zote inaniwekea mipaka. Can you destroy them? Can you break them? Can you break them? My God. Ooh. Repa, kila moja asiujiombee. Nataka kama utakombolewa, ukombolewe kwa maombi yako. Kama Mungu atakuangusha chini, akuangushe kwa sababu umeita moto, kwa sababu unapigana. Farao akasema sitaki wapigane, maana wakipigana watatoka, ile mipaka nimewekea watavunja. Sipigane. Siwambie hiyo maroho ya kwenu Ukambani, siwambie hiyo maroho ya kwenu Kisii, hiyo maroho ya kwenu Meru ikuachilie. Siwambie Bwana hiyo maroho ya kwenu Ukambani, kwenu Meru, kwenu Taita, kwenu kwa Wajaluo. Tell those demons. Roparabayanda labashata labakando ramashanda labakanto labashanda. Oh my God. Everybody pray. Kuna kitu itafanyika nyumba, ndio najua saa imeisha, lakini tupatie Mungu nafasi. Wengine hata huombi. Nimesema Farao akasema sitakubali wapigane, maana wakipigana watatoka hapa, watatoka kutoka. Kila roho inakutesa, kila moja fungua midomo yako. Wewe ndio uko na madeni ya watu, wewe ndio unajua ndoa yako inakupelekaje, wewe ndio unajua shuleni hakuna kitu, wewe ndio unajua umeingia kwa ukahaba kisiri, wewe ndio unajua umekuwa ukifanya Wewe ndio unajua kile inaendelea. Orapashakata, simama my sister. Everybody pray. Pray. Omba. Kila mmoja ombea maisha yako. Everybody pray for your life. Sema niachilie, siombe mpaka uachiliwe mwenyewe. Ile moto iko kwa hii nyumba sio ya kawaida. Ngome zianguke, siuangushe ngome. Hizo ngome unaona kwenu za umaskini, hizo ngome unaona kwenu za diabetes, hati kila mtu kwenu ana diabetes. Angusha hizo ngome, hizo ngome za ajali, toka, toka adui, toka, toto, toto, posotolobo, shatalaba, katalabo, shatalaba, katalabo, shanama, katalabo, boyantelaba, shantoraba, kantoraba, seta, shanama, inua mikono. Kila mmoja uombe, usiangalie nani ako chini ama inua tu tafadhali. Toka, usimuinue haraka kwani hamuja. Toka, kila mmoja omba, toka. You demon spirit, rusha, rusha, inua heka, simamisheni haraka. Toka, toka, toka kwa vita, toka, toa vitu yenu, toa vitu yenu, toa, toa kila mliweka, chomekeni, chomekeni, wapendwa, jiombee, chomeka. Endeleeni kuombea, kila mmoja omba, pigana vita. Hata kama kwenu munazika watu kila mwaka, vunja hiyo roho ya maziko, vunja hiyo roho ya kuzika watu wenu, munazikana kila mwezi, vunja hiyo madhabahu. My sister, you have a big destiny. Rapo shakata na mayanda rupa satana gata yanda raba shanda lazima. Kanisa, ingieni kwa maombi, usingoje ati tukuombee. Everybody pray. Wandugu jiombee. Just pray for your star. You have a big star. Dedicate yourself to God. Dedicate yourself to God. Dedicate yourself to God. Trust the Holy Spirit. Commit your strength to God. Tell God. Everybody pray. Mimi sioni mkiwa serious watu wa Nyeri. Ninaona tu watu wanatulia. Ungwana isaidii, fungua midomo yako. Can you fight like a fighter? Ropa satana bayano. Wengine tu unanyamaza hapa polepole. Ungejua ni nini imenyamaza ndani yako, ungepigana vita. Ungejua ile hatima uko nayo. Oh my God. Ungejua nyota yako alikamata kitambo. My Lord. Shalabaka. Nimesema kila moja usingoje ati nikuje nikuombea, hapana. Ninabariki maisha yake. Kila moja nimesema ujiombee. Ninataka kuona watu wanapigana seriously. My sister, pigana, wacha kunyamaza hapa. Unanyamaza kwa nini? My sister, pray. Wewe wakuachilie. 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 Mimi nataka kuona watu wanaomba. Imebaki dakika 5 nikate ibada. Wengine uko na nyota kubwa ni vile hauelewi. Wengine uko na nyota ya masomo, watoto wako wako na nyota. Can you pray? Bado hatuko aggressive. Bado sijaona mkikubali kuwa aggressive. Wengine uko na destiny kubwa ni vile hujapata mtu wa kukueleza. Oh my God. Shalabakando la mazanda. Wengine mwambie Bwana.